Nitaka nimuulize Karim. Baada ya sisi tulishinda mechi ya Ethiopia, lakini ile usiku wakashinda Guinea. Yaani mtazamo wako ulibadilika baada ya kuwa unasema kwamba tukishinda mechi, yes, Guinea akashinda.
Twa qualify
Kwa hiyo wakawa tayari na pointi 9, sisi tukawa tuna 7. Yaani wewe mtazamo wako bado ulikuwa pale pale tutafuzu au mtazamo wako ulibadilika? Swali jingine, katika mechi ambazo Msuva hakuitwa kwenye timu ya taifa, zile mechi tatu za ni mbili za, zile za kwanza ambazo Msuva hayupo, uliwahi kwenda kuangalia mechi zilizochezwa taifa au ulisubiri mpaka alivyoitwa kwenda kwenye timu ya taifa?
mbili.
La tatu ni kuhusiana na magazeti. Unavouza magazeti kukiwa na story ya lead story, yani story ya kuuza, tuseme Mwanaspoti, kuna story ya Yanga, alafu siku nyingine ikawa story ya Simba. Ni siku gani ambayo unafanya biashara zaidi?
Mimi nianze kwanza kukujibu swali la kwanza, swala la naniliu la naniliu matokeo jinsi walivyopata Guinea, kwamba mimi nilijisikiaje. Mimi binafsi sikuwa naangalia Guinea anafanya nini katika mechi yake. Yaani mimi niliamini Tanzania kwanza inafanya kitu gani, sababu niliamini baada ya sisi kupata matokeo ndio Guinea alifuata saa 4. Kwa hiyo mimi kwa sababu imani yangu ilinituma ni kushinda mechi mbili tu ndio safari yangu mimi ya kwenda AFCON. Kwa hiyo sikutaka kumwangalia Guinea saa 4 anafanya nini dhidi ya Kongo, sababu niliamini ni mechi ambayo chochote kikitokea baina ya Guinea na Kongo, mimi kama nitadili na jambo langu, mimi hayo hayatonihusu. Vile vile nije kukujibu kwenye swali la pili ambalo uliuliza baada ya ile mechi 4 za kwanza za timu kabla Simon kuitwa. Mimi binafsi nilikuwa napata matokeo yao asubuhi tu. Kwa sababu mimi timu ile niongee tu, siwezi kuficha kitu. Kwa sababu niliongea sana, ilifikia hatua hata Julio aliitwa kuna studio moja akajibu kwamba kuna watu wanaongea ongea tu hivi. Lakini mimi niliamini kwenye uhalisia wangu. Unajua mpira ni mchezo wa wazi. Mpira sio mchezo wa kujificha, kwamba ukiutazama mpira unajua tu kwamba tumepoteza kwa sababu 1 2 3. Kwa hiyo zile mechi 4 mimi binafsi nilikuwepo kama Mtanzania, nikija nikaambua sare nikawa nacheka tu. Nikawa najua kabisa wapi mnakwenda na wapi mtafikia. Umeona? Baadaye ukija kwenye swala la biashara la Simba na Yanga, Simba na Yanga kwanza wanapowekwa pale juu, inafikia hatua unakuwa hata ugomvi. Kwa mfano kama jana Simba maybe amepata matokeo, leo watu wanakuja pale kwenye ubao wa magazeti wanakuta magazeti pendwa ya michezo ambayo pande zote ukiacha na Simba na Yanga, wanakuta kichwa cha habari leo cha Yanga kikubwa. Biashara inakuwa ngumu sana na maneno hususan sababu si wanajua mimi Yanga, wananipa uhalili kabisa, bwana ushawapigia simu hao. Umeona bwana. Kwa changamoto nakutana nayo, na ndio maana hata tukiitwa kwenye vyombo vyao vya habari hawa huwa tunatoa maoni yetu, jamani tu balance habari. Haya magazeti ya watu wote, sio ya Yanga, sio ya Simba. Japo moyoni najua kabisa kwamba habari ikiwapo kubwa ya timu fulani, mimi ndo nafaidika vizuri.
Kwa
Kuna kitu, kuna swali, kuna kitu kimoja, kuna hoja moja tulizungumza wiki iliyopita, nafikiri ni muhimu sana.
Sasa ndo ipi?
Naye kidogo akatuhakikishia kuhusiana na hivi wanunuzi gani wa magazeti ambao, yani timu gani ambao ukiweka habari yao kubwa ama either ni yani timu gani ambao ukiweka habari ama either wao hawachagui timu, hawachagui nini, ambao wanaongoza kwa mauzo ya magazeti kule mtaani.
Ndo ipi?
Yani mimi naamini kabisa kwenye Simba na Yanga. Yani bwana nisikuongopee. Timu ambayo kwanza inakuwa imekamata nchi, yani nazungumzia timu ambayo ipo kwenye moto. Yani hayachagui marika. Of course kwamba najua kuna umri fulani hivi huwa wao hawaangalii swala la nani kashinda, nani yupo kwenye moto. Wao ni wanunuaji wa magazeti wa mara kwa mara. Nafikiri kwenye 45 eji kwenda mbele. Lakini vijana wengi wao wanakwenda na mkupuo tu kwamba timu hii leo imefanya vizuri, basi naye leo kwa furaha yake anaamini, ngoja leo nichukue hili kama ukumbusho. Lakini marika wanunuaji magazeti nafikiri 45 kwenda mbele ambao wao hawanaga story headline, yani wao ni mazoea yao kwamba gazeti ya asubuhi lazima alisome.
Okay, huyo basi ni Karim akiwa anazungumzia uzoefu wake katika kuuza magazeti. Kwa haraka tu, yani sekunde. Jana uliangalia mechi ya Pamba Simba?
Nimeangalia vizuri sana. Nimeangalia vizuri sana.
Uliona nini pale?
Uliona mchezo, uliuonaje mchezo kama mchambuzi?
Mimi binafsi kwanza kitu ambacho nafurahia, ligi imebadilika.
Imebadilika, imekuwa na ushindani
Ligi imebadilika sana. Yaani ligi imekuwa na ushindani mkubwa mkubwa mkubwa. Kikubwa zaidi ambacho mimi nakipenda katika hizi timu ndogo wanapocheza na hizi timu kubwa, wanazipa kweli changamoto. Na kama hujajipanga kweli vizuri, unapoteza mchezo, kwa sababu ukitaka kuona mpira umebadilika sasa hivi, yani Simba anacheza na Pamba. Simba kubwa huyo tangu 36. Hii Pamba juzi tu ndio ilifanya vizuri miaka 20 nyuma, sasa hivi imerudi tena. Simba ameswago sehemu yake ile ile standard yake. Lakini Pamba anakuja, Simba anatengeneza hofu dhidi ya Pamba. Kitu ambacho nakifurahia sana kwenye mpira kwamba mpira unaenda kuwa kama sasa ligi ya Uingereza.
ligi ya Uingereza. Asante Karimu, hapo baadaye basi.